Okay guys, welcome my YouTuber. My name is Omar Church. I'm from Kenya, Nyabohanse village. So welcome. So yeah guys, so enjoy, like video, share video, comment video. Okay guys.
Hey, uko aje mro?
Niko fiti mura.
What's up, guys? It's Omar here. Don't forget to subscribe to our channel. It's a content creator.
Yeah.
It's a good boy in our village. Don't forget to subscribe to our channel. But for mine, it's Chajoto. Search me, I'm there, Chajoto. Don't forget to subscribe. Watch until the end of this video. Omari, work hard, bro.
Okay.
Upload every day, take video. Be interested of this.
Thank you, thank you, thank you.
Let me leave there.
Okay.
We shall continue another time or any day.
Okay.
Check that my channel, Chajoto. Don't forget to subscribe to my channel, guys. Omari, subscribe there. Watch until the end. People, we are good.
Onyeshe link yako.
Let me show you. It's just there, guys.
Oh.
If you are not even able to see, you see Chajoto there, guys.
Okay.
So baadaye bana, hey, ngoja nifike.
Hapo. Poa. Okay guys, so welcome, welcome, welcome kwa Eze. Welcome kwa Eze. Yeah guys. Welcome, welcome kwa Eze, welcome kwa Eze. Wow. Wow. So Jamaica, Jamaica. Yeah guys. Yeah. Okay guys, so enjoy, like video, share video, subscribe channel. Yeah guys. Okay guys. Okay, guys. Okay guys. Okay guys. Welcome kwa Eze. Welcome kwa Eze. Hodi hodi. Ko poa.
Good morning.
I'm good, my friend.
How are you doing?
I'm fine, I'm fine, I'm fine.
You're fine?
Yeah.
Yeah, guys. My name is Ezi. This is welcome to Omari's channel. He's my neighbor here. And yeah, he asked for a video. I said, okay, you should come and just do a video. So if you're watching for the first time, please subscribe and like and share. This is Omari. How is YouTube so far?
Oh, so okay the guys, so I don't know English, yeah, Kiswahili.
YouTube iko vipi?
YouTube kweli inaendelea vizuri tu.
Sasa hao wanasikiza Kizungu. Utaendaje?
Kuna wengine wanaelewa.
Hmm?
Kuna wengine wanaelewa, imagine.
Sasa wewe unataka audience wazungu ama wa Afrika?
Wote tu.
Sasa ukiongea Kiswahili wote hawatakusikia.
Hawezi.
Okay. Guys, maybe nitatafsiri ehe. YouTube inakupelekaje?
YouTube kweli sasa hivi nilikwambia ile siku ile ili kimezuiliwa. Sasa imagine jana ndo nimeingia kujaribu niingie live. Ikakubali. Sasa upload sasa video ikaenda. Sasa
Okay. So what Omari is saying is like he had another channel, and the channel, I think it had some issues, so he had to create another one. But now when he went to try the first one, since he had some issues, he was not be able to post. He could not be able to post, to comment. I don't know what was happening, so I did not understand fully. That's what he was telling me. So he's telling me yesterday, he tried to go in live and it accepted actually.
Sasa imagine jana niko nimeshaweka video hiyo ya kuoga. Sasa imagine
Sasa ufai sasa kufanya za kuoga sasa. Kwa sababu wale watu utawavutia hata kwa WhatsApp hawatakuwa wenye nani nzuri kama unafanya hizo video.
sasa Ni kweli.
Heri ufanye video ya kulima, heri ufanye video ya kupika.
Oh.
So I'm encouraging Omari to actually do cooking videos and other instead of showering. They won't attract the audience that like real audience. Haitakuwa audience ya ukweli.
Hata wakikuona hawatakuwa na nia nzuri.
Ni kweli.
Tunaelewa kile nasema?
Haya, naelewa.
Sasa hata ukiwezekana wewe hizo uachane nazo kabisa. Heri upike kama unapika, si kuna mahali unakaa.
Nakaga hapo kwa nakaga hapo afu nakula hapa alafu naenda kulala huko kwa kibinda.
Aha. Sasa kama unafanya kazi, kama unafagia, si uko na stand hii? Si stand inafanya.
Inafanya.
So I'm telling him if this stand is working, he can do. Ukifanya ukifagia kwenyu hapo, unaweza panda miti.
Oh,
Alafu pia utembelee watu ambao wanajenga kama ma YouTube. Ufanye video na watu ambao wanajenga.
ndio.
So I'm telling Omari, I'm encouraging him. Yes, there are some YouTubers who are building. But since he's very hardworking, I encourage him to visit them. It at least even if you work, you'll get a chance to vlog actually. I know not everyone can resist vlogging, you know, not everyone can resist. Sio wote watakataa kufanya video. Sasa ukitembea watu ambao wanajenga sana sana YouTube, utakuwa haraka.
Ni kweli.
Hata unaweza kupata watu sasa kupitia hapo, unaweza kupata wasaidizi kupitia ile bidii yako.
Watu.
Lakini sasa saa hizi usio si video nzuri kabisa.
Oh, sioge. Oh, okay, thank you.
Nini unataka kujua sasa? Hii kamera hii haituoni vizuri, hii nani yako.
Inatuona.
Haikuwa inakuona vizuri. Aha.
Hapa basi imagine jana ndo amenitumia kwenye email. Kuna huyu mke wa Kibinda ndo akanisomea hiyo SMS. Akasema eti hizo hazitaki za kuoga, bora ufanye za kawaida. Nasema sawa, ina shida, nitafanya hivyo hivyo.
Yeah, so he's telling me YouTube has restricted showering content. So as I was just telling you, unaona sasa vile nakwambia, unaweza hata kupoteza channel yako ukiweka hizo video.
Ni kweli hata na mimi nimeona.
Unaweza kupoteza channel yako na itoke na usiruhusiwe kutengeneza channel nyingine. Umeona? Sasa kuliko hayo, wewe weka video kama unapika, jaribu hata kukusaidia kupika ugali, hata nunua unga ukipata hela, fanya video ukipika ugali, ukitafuta mboga zako ukipika, mule na watu wako.
Ndio.
Yeah, I'm telling him if he gets, when he is working, he gets money, he can put some money aside and cook even ugali, vegetables, and do a proper video that people actually can somehow relate. That's according, I'm advising him according to how I think or how what I've tried and I know it has actually worked. So hizo wanapenda kama kupika vitu kama hizo. Sasa wewe ukipata hata unga, siku nyumbani kuna unga.
Hizo wanapenda.
Hata wewe mwenyewe unaweza nunua na pesa yako ambayo una kazi. Unanunua tu mfuko moja. Unaweza kupika hata mara tano, hata mara tatu.
Ni kweli.
Hizo ni video tatu. Leo unaamua leo napika ugali na nyama ama mboga. Kesho dagaa.
Ni kweli.
Unaambia mtu labda si kuna vijana wengi pale wakushikie kamera. Si unaonaga mimi napika.
Naonaga tu.
Na zinafanya ama hazifanyi?
Zinafanya tu.
Hizo ni video zina adabu, hata mtu angekusupport rahisi kama unapika, ni rahisi kukusupport kwa sababu ni video ya heshima, video nzuri tu, si ndio?
Ni kweli. Okay.
Yeah guys, so that's what I'm telling Omari. He tried to, since he's starting, he didn't know these things, and it's good we tell each other, we need guidance, we all need guidance. So I'm telling him to do cooking, and that's what I can advise him for now. And also construction. Ukiona ujenzi ujenzi, wewe tafuta kazi hata rauka asubuhi.
Ndio.
Maybe ukuje kuja eka huku. Usichoke kushikilia hii simu. Unafaa uishikilie hiki hivi. Yeah guys, that's how it is. Kindly subscribe to his channel. Hata ukiwezekana hizo video za kuoga na kuomba ufute hata. Hazitakusaidia sana.
Ah, sawa, na shida.
Kwa sababu wakati utataka ku monetize, unajua ku monetize, umesikia? Ile yani YouTube ianze kukulipa. Watakataa kama una video za kuoga.
Utakataa. Utakataa.
Sababu wanasema unaonyesha mwili. Sasa ukiwezekana uzivu, si picha nzuri.
Nizivute.
So I'm encouraging him to actually delete the videos that he is bathing. Yeah. Let me know what you think in the comment section. Subscribe to his channel and keep supporting him. I watch the video, show love. Love is free, guys. Haya.
Mimi iko sawa sasa.
Sawa.
Haya, unasemaje sasa? Nataka umalizie video.
Imagine mimi niko nataka tufanye kwa chaneli yako.
Mimi yangu tukifanya kama wewe hujafanya hamna tofauti. Naweza taka kushare leo na watu wakose kukufuatilia.
Hamna.
Nimeshare wengi lakini hakuna mahali wamesaidika. Yani kama kikubwa ni wewe ujitengenezee pia ya sababu kama wakati sitakuwa kutendaje.
Yangu.
Kama wakati tutafanya video na wewe hautafanya video.
Tafanya tu.
Utafanya, si ndio?
Sawa.
Guys, so I'm encouraging him to do a video on his side, and you can share. People ask me, a lot of people to share video, to do collab. Mostly it's not about collab, actually. It's not about sharing. It's about you doing good content. Good content doesn't need sharing and all that. It will just sell itself. That's what I think. You know, people interact with good content. So I'm telling him, you keep endelea kusukuma, sawa?
Okay.
Sababu yangu naweza kuweka dakika moja, mtu akone dakika moja akusahau. Hii ni dakika 10. Hii si ni nzuri kuliko hii.